Bwana, mambo vipi? Nashukuru kama mnaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tutafute kwa jina moja tu, Sikiliza Online. Leo kwenye mazungumzo yetu nipo na ndugu yangu Nzoi. Mimi naitwa Crazy Business, kwa Kiswahili ni Kichaa Biashara. Kule kwetu nyumbani wananiita Lukwale Lusuluza. Mazungumzo ya leo tutakwenda kugusia vitu viwili ambavyo huenda vinafanana au vinatofautiana. Tutazungumzia kuhusiana na umalaya pamoja na kujiuza. Tofauti wake ni nini au kufanana kwake ni kupi? Kwanza Nzoi, tuanze kwa tafsiri ya umalaya ambayo inaeleweka.
Ndio.
Anasema umalaya ni hali ya kuwa na tabia ya kufanya ngono ovyo, mara nyingi bila kujali maadili au ndoa, na haimaanishi lazima mtu alipwe.
Sawa. Sawa.
Ni zaidi ya tabia au mtindo wa maisha ya uasherati. Neno hili mara nyingi hutumiwa katika muktadha wa hukumu ya kijamii au kimaadili, ikiwa lina maana ya kuishi maisha ya ngono holela. Hiyo ni tafsiri ya nini? Ya umalaya. Wakati tukilitafsiri hili neno la kujiuza, hili ni tendo la kuuza mwili kwa ajili ya fedha au malipo mengine, yaani kufanya ngono kwa kulipwa.
Mm.
Wakati yule wa umalaya yeye ni kama tabia au mahuka, na kujiuza ni biashara ya ngono na inahusisha makubaliano ya kimatendo kati ya mteja na mhusika, na inaweza kufanywa kwa sababu za kiuchumi, shinikizo la maisha au hali nyinginezo.
Mm.
Kwako wewe Nzoi, umalaya unauzungumziaje?
Kwanza umalaya mimi ninavyozungumzia, hii ni tabia, ni tabia ya mtu.
Mm,
Yaani umalaya ni tabia anakuwa nayo tu mtu, na si kufanya kwa sababu ya shida.
mm, mm,
Kuna baadhi hata mtu anatoka na tabia yake ya umalaya, hata akiolewa unakuta ile tabia anaiendeleza.
mm, mm.
Umeelewa? Ndio maana unakuta hata serikali kuna muda inakamata watu wanaofanya biashara ya ngono na si malaya.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapo bizi na kuelewa umalaya na watu wanaojiuza ni vitu viwili tofauti.
Tuende sasa kwenye kiini chetu, kati ya hawa wawili, wewe kwako bora yupi?
Mimi hapa kiukweli kwa hao kwa leo, hamna mtu bora.
Mm.
Yaani hao wote ni wanasumbua.
Hapo hawawezi kumchagua mmoja wapo, wote hao hawafai,
Hapa simchagui. Kwa sababu mwisho wa siku wote wanafanya kitendo kinachofanana.
kinachofanana. Mm. Na tukiangalia kwenye ufanano wa hivi vitu viwili, vyote vinahusisha tendo la ngono, ushanifahamu, lakini pia inachukuliwa kama kinyume na maadili ya kijamii, vyote viwili, na pia vinaweza kupelekea madhara ya kijamii au ya kiafya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tukisema kijamii, kitabia huyu mtu hawi sawa na watu wengine, na pia kiafya, zote zinaweza zikasababisha mtu akapata maradhi ambayo yanaambukiza, ushanifahamu.
Ni kweli.
Kwa si tabia ambazo mtu anaweza akawa nazo zikawa zinafurahisha, sawa.
Ni kweli. Na ndio maana nikakwambia leo mimi sichagui, kwa sababu hao wote mimi siwaelewi.
Kwa hiyo tukisema tu tukimweka kwa mwanamke ambaye huyu tunakwambia mwanamke huyu ni malaya, lakini huyu anajiuza, uishi na yupi mmoja wapo?
Ndio maana nimekuambia kwa sababu kitendo chao ni kimoja, ila huyu anaojiuza anajiuza kwa sababu, lakini huyu mwingine ni tabia.
Mm, mm, mm.
Si umenielewa? Kwa sababu ndio maana nakwambia hii ni tegemea, inaweza akawa hata mme au mke akawa na tabia hiyo.
Au mke ndio. Nzoi, kuna sasa hivi watu wanaingia kwenye ndoa, wanaolewa, wanaoa, lakini tunapata mmoja anaweza akawa na hizi tabia na tunaamini kwamba ndoa ni kitu ambacho ndo kinakwenda kukata hii hali, kwa sababu hata kama mtu ana tabia ya umalaya, awe mwanamke au mwanaume, anapooa maanake atakuwa amedhibitiwa kukaa na mwanamke mmoja.
Sawa sawa. Ndio.
Pia hata kama ni mwanamke ana tabia ya kujiuza, atakapoolewa au ana tabia ya umalaya, maanake ile hali inakata.
Ndio.
Lakini sasa hivi tunapata pia kuna baadhi ya watu wapo kwenye ndoa wanakuwa malaya. Kwa sababu gani?
Ndio maana nimekuambia tunarudi pale pale, hiyo ni tabia ya mtu.
Tabia. Ndio,
Yaani hiyo ni tabia ya mtu. Anatoka nayo huko alipotoka, kaja nayo, hata akifika pale ataendelea kuifanya. Si umenielewa? Ndio maana unakuta hata huyu mtu akifumaniwa haitwi wewe unajiuza sana.
ndio,
Hamna mtu alofumaniwa na mume wake au mke wake akasema. Ndio maana unakuta kama mwanaume atalalamika, unakosa nini wewe mwanamke, mbona una tabia hii ya umalaya?
ndio, ndio.
Si umenielewa?
Ndio maana nakwambia hiyo ni nini?
Ni tabia.
Ni tabia. Tofauti na huyu anaojiuza. Huyu anaojiuza, huyu malaya anaweza tu akakupenda wewe kwa muonekano. Anaweza akazipenda hizo ndevu zako.
Kuna kitu kimemvutia.
Anaweza akanipenda mimi kwa haya mawani yangu. Lakini huyu anaojiuza, wewe hata uende uwe mzuri vipi baba?
Hata uweje, hata uwe mchafu, uwe ujielewe, ujitambue ni hela yako.
Yaani hata uende na bia zako pale umnunulie bia. Wewe ni hela yako. Ndio hapo tofauti.
Na pia tunaona hata kwenye zile sehemu ambazo watu wanajiuza ni sehemu ambazo anaenda mtu aina yoyote, na wale hawachagui standard ya mtu.
Ni kweli. Ni kweli.
Na kama unavyosema kwenye umalaya ni tabia, kwa sababu mtu anaweza akawa ile tabia hakuwa nayo kabisa, hajifunza.
Malaya ni tabia.
Vitu gani vinapeleka mtu anajiuza?
Vitu vinaopelekea wanajiuza, ujue kuna watu wanaumizwa na mapenzi. Na kuna wengine unakuta maisha. Na kuna wengine unakuta hamna namna, mtu kaenda mjini, alomfuata akamkosa, hana njia nyingine. Unakuta anaingia katika makundi yasiyofaa.
Yes, danga ni malaya au anajiuza?
Danga kwa mimi ninavyoelewa ni wale wale, ni mtu anaojiuza, ila tu ndio amejaribu kutoa ukali wa neno kujiuza, amekuja kwenye danga, yani wanabadilisha, lakini ndio yule yule.
Formula tofauti, lakini matokeo ni yale yale.
Yani wanapunguza ukali wa maneno, lakini ndio yule yule.
Sawa sawa. Basi tushukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na siku nyingine tutakuja na mazungumzo mengine ambayo tutachagua kitu ambacho tutakizungumza, lakini kwa sasa tunakuwa tumemaliza. Ni kushukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka hapo siku nyingine. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, X, Sikiliza Online, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye idhaa yetu ya YouTube Sikiliza Online. Itakuwa vizuri zaidi ukamfahamisha ndugu jamaa na rafiki yako wa karibu ajiunge nasi ili naye pia aweze kuwa mmoja wa mwanafamilia wa Swahili Podcast. Asante.